Yale masoko ya usiku, night market. Nikapata taarifa.
Warigani Tanzania, hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Karibu katika mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, ziwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter yani X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Baraza la madiwani la manispaa ya Musoma limekutana leo tarehe 19 mwezi wa 5 2026 kujadili taarifa mbalimbali za maendeleo ya manispaa hiyo, ikiwemo taarifa ya mipango miji, fedha pamoja na kamati ya kudhibiti ukimwi. Katika mjadala wa ukusanyaji mapato, diwani wa kata ya Iringo Mheshimiwa Ismail Masaro ameeleza kuwa uwepo wa mashine za posti zisizofanya kazi vizuri unachangia kushuka kwa mapato, huku akishauri serikali kupitia kamati ya fedha kuongeza mashine zaidi ya 4 katika idara ili kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato.
Na mimi nitumie nafasi hii kuipongeza sana manispaa kwa namna inavyokusanya mapato, lakini management imeshauriwa kwamba iongeze bidii kwa ajili ya utekelezaji na usimamizi wa makusanyo ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nishauri kwenye hili eneo. Upo uzembe hasa kwenye idara ya IT. Posti zetu zina shida sana huko mtaani, lakini hazifanyi kazi vizuri, kwa ajili ya makusanyo ya mapato. Kwa hiyo kwenye hili eneo nilikuwa natamani sana sana kamati ya fedha itusaidie kuratibu hili zoezi la posti. Tuwe na posti zaidi ya 4 kwenye kila idara ya ukusanyaji, ili moja ikiroga nyingine na kwenda, na ushirikiano utoke vizuri kutoka kwenye hiyo idara. Inapoharibika basi ifanyiwe kazi haraka. Tukusanye zaidi, Mheshimiwa Meya.
Katika kikao hicho, diwani wa kata ya Mshikamano Mheshimiwa Njofu Constantine amehoji uhalali wa soko la jioni la Majita Road kuendelea kufanya kazi wakati baraza alikushirikishwa kuidhinisha matumizi yake.
Mimi binafsi pamoja na wananchi wa kata ya Mshikamano naomba tuwape hongera kubwa kwa kuweza kukamilisha fidia ya kiwanja cha soko la Saa Nane pale kata ya Mshikamano. Na niseme kwa hapa mkurugenzi na watendaji na halmashauri yako wakiongozwa na mstahiki meya, kwa kweli mmefanya jambo la maana ambalo kwa muda mrefu toka mwaka 1993 na sasa tumeweza kufanikisha kulipa uwanja huo. Tunawashukuru sana halmashauri ya manispaa ya Musoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaungana na kamati hii kwa namna wanavyoendelea kufanya kazi hii kubwa kwa weledi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kutoa ushauri lakini kujua jambo moja kwamba hatuzuii wala hatukatazi kuendelea kuibua vyanzo vingine vya kuendelea kukusanya mapato ndani ya halmashauri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tuzingatie sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni halmashauri yako ilitangaza moja ya soko la jioni ambapo ilikuwa ni pale Majita Road kwa matangazo rasmi kabisa, na watu wakaanza kufanya biashara maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku wakijua ni kinyume cha kanuni na sheria za wakala wa barabara TANROADS, lakini pili, matangazo yaliyotoka ni kinyume cha sheria ya kanuni ya serikali za mitaa namba 168 ya mwaka 1982 inayoturuhusu halmashauri kufanya kazi kwa uwakilishi na kwa niaba ya baraza la waheshimiwa madiwani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tangazo lililopita la kuruhusu soko na genge la jioni la Majita Road, sisi waheshimiwa madiwani hatukuweza kulibariki. Nilitaka kujua mamlaka ya kutangaza kuruhusu eneo hilo kuwa soko la jioni kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri ilitoka kwa nani na nani aliweza Kutoa matangazo hayo.
Kufuatia hoja hiyo, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji Mheshimiwa Naima Minga amemtaka meya wa manispaa hiyo kuhakikisha soko hilo linafungwa mara moja ili kufuata taratibu zilizowekwa na baraza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemwelewa mkurugenzi amesema wasemaji kwenye halmashauri ni meya na yeye mkurugenzi. Kwa maana hiyo mstahiki meya alihusishwa, lakini katika vikao vyetu nakumbuka vizuri Mheshimiwa mstahiki meya alisema halijui. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, management inatuchonganisha na wananchi la kwanza, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe, na imepelekea mbali Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka jana kiti kimedhalilishwa kupitia soko hilo hilo la jioni la Majita Road, na ilienda mbali Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wao na mamlaka walipitisha wakarudi tena kutuletea sisi kamati ya mipango miji. Na mimi nikueleze Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni mwenyekiti wa viwango, nilisema jambo hilo silibariki. Kama wao na mamlaka wamelipitisha, alafu ndio linaletwa kwenye kamati, hiyo haijengi Mheshimiwa Mstahiki Meya. Kwa hiyo jambo hili lilitendeka kimakosa, meya hajui, diwani hajui, yani kila mtu anauliza mwenzake. Kwa maana hiyo ni management ilipitisha, mkurugenzi akatangaza, sisi ni wasikilizaji. Baada ya hapo ndo tunaletewa kwenye vikao vyetu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, simamia hii nafasi tulikupa, tunaamini unatosha na chenji inabaki. Wewe ungejulishwa, sisi hatuna dhambi yoyote. Ndio maana kuna vikao hata vya kamati ya fedha vinafanya vikao vyake kila mwezi. Kwani hata jambo hilo lingepita kamati ya fedha ikabariki likaenda, kulikuwa na dhambi gani? Mheshimiwa Mstahiki, usipoangalia iko siku humu watu watapigana ngumi kupitia mambo kama hayo. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, ilifika mbali, diwani yule anasema yeye nyuma yake ana watu. Sasa hao watu ndio tunataka tuwajue ambao ni zaidi ya baraza. Mheshimiwa Mstahiki, baraza ni kikao kikubwa sana, na baraza hili sisi ndio tumeona kama kuna umuhimu wa soko. Tumesema Nyamatare ni muhimu zaidi kuliko Majita Road. Sasa leo sisi kama baraza wenye halmashauri tumesema baraza, tunasema soko la Nyamatare liendelee, Majita Road lisiwepo. Lakini diwani anasema yeye atafanya yeye kama yeye, na baraza limekataa. Asante Mheshimiwa Mstahiki. Yule aliyefanya jambo hili, mkurugenzi amekiri tu kwa nafasi yake. Yawezekana kabisa kuna watu walifanya, wewe haupo. Mimi nilikuwa natamani niwajue watu hao wanaotuchonganisha sisi kwa sisi na sisi na management, sisi na wananchi.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Iringo Mheshimiwa Ismail Masaro ameibua hoja nyingine akihoji kwa nini soko la Bweri liendelee kufanya kazi huku soko la Majita Road likifungwa ili hali masoko yote mawili yapo kando kando ya barabara ya TANROADS.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo soko jingine Bweri Center, liko eneo la TANROADS. Je, mamlaka ipi ilitangaza kuendeleza hilo soko la hapo? Tutaka tujue ili tutoe hii migogoro yote tuitatue vizuri.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, soko la Bweri liliangaliwa kwa umuhimu wake kwamba kata ya Bweri haina soko. Kwa hiyo watu wa Bweri wanapata huduma pale. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, vikao vilivyopita miaka ya nyuma tuliona umuhimu wa kuweka watu pale, tuliongea na TANROADS wakaturuhusu, lakini Majita Road walisema hapana. Na pale Majita Road changamoto, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tulijenga soko Nyamatare, soko lile ushuru wananchi walikataa kulipa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka akiwasilisha taarifa ya serikali amesema manispaa inapaswa kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Juma Chikoka amesema hadi sasa manispaa imefanikiwa kukusanya asilimia 75 ya mapato kwa mwaka wa fedha 2025-2026, hatua aliyosema inaonyesha jitihada nzuri za ukusanyaji wa mapato zinaendelea.
Bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunasimamia vyanzo vya mapato kwa kuziba mianya, lakini kuhakikisha kama kuna vyanzo vimelegalega tuviboreshe, lakini kila kukicha tuhakikishe kwamba tunakuwa wabunifu kwa kubuni na kuanzisha vyanzo vipya vya mapato. Mwezi uliopita kwenye vikao vyangu pata taarifa ya mwenendo wa mapato ya manispaa mpaka kufika mwezi wa tano, manispaa tulikuwa tumekusanya asilimia 75. Tafsiri yake Tumebakiza miezi miwili kufunga mwaka, lakini lengo la serikali ni 100%. Maana yake tuna miezi miwili tunatakiwa tujifunge mkanda kuhakikisha hizi 25% lazima tuzifikie. Na hili ndio jukumu mama la halmashauri yoyote. Jambo la kwanza ni kuhakikisha inakusanya na inasimamia mapato. Kwa hiyo niendelee kutoa rai na kutoa wito mstahiki meya, mkurugenzi na wataalamu wote kuhakikisha ya kwamba kwa mwaka wa fedha huu tulio nao ni lazima tufikie lengo la 100% ya makusanyo.
Aidha, Mheshimiwa Juma Chikoka amesisitiza kuwepo kwa masoko ya jioni ya Lumumba, Bweri na Majita Road unalenga kuongeza uzalishaji wa biashara pamoja na mapato ya serikali. Amesema sintofahamu na migogoro inayojitokeza haipaswi kuwa chanzo cha kuvuruga maendeleo, akiwataka viongozi na wananchi kushirikiana kwa lengo la kuleta maendeleo yenye manufaa kwa wakazi wa manispaa ya Musoma.
Moja ya eneo ambalo wenzetu maeneo mengine wamefanikiwa, wamebuni na wamekuja na yale masoko ya usiku, night market. Na nikapata taarifa kwa hapa Musoma yako maeneo matatu ambayo manispaa waliangalia. Katika maeneo hayo ilikuwa ni Lumumba, Majita Road na hapa wapya. Lengo ni kuhakikisha tunaongeza vyanzo vingine vya mapato, lakini wananchi waendelee kupata huduma hata muda ule wa usiku. Lakini yote kwa yote, kwa wale wapambanaji ambao wana uwezo wa kupambana asubuhi, mchana, jioni na usiku, waendelee kupambana, kwa sababu sisi wote hapa ni mashuhuda. Changamoto kubwa ya manispaa yetu na katika uchumi ni mapato ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukaona ile huenda ikaongeza si tu mapato ya halmashauri, hata kwa wale wapambanaji wakaweza kupata kile chochote ambacho wanaweza kukipata kupitia utafutaji. Lakini ziko sintofahamu, na nitoe rai yako, kama kuna jambo lolote, basi kuna haja ya kukaa chini kutafuta namna ya kutatua kwa pamoja. Migogoro sio sehemu ya suluhisho, wala umwamba sio sehemu la suluhisho. Mwamba pekee tunayemtaka hapa ni maendeleo ya wananchi wa Musoma. Huyo ndio mwamba tunayemtaka.
Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Dasi, Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa naibu wa halmashauri ya manispaa Musoma, wenye viti wa kamati, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo, wageni waalikwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yote uliyoyazungumza tumeyasikia vizuri na tutayasimamia kama ulivyoweza kutoa maelekezo yako. Lakini kikubwa, kabla hujafika ndani ya baraza hili, tumekuwa tukihimizana juu ya usimamizi wa ukusanyaji na uongezaji wa vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri yetu. Sambamba na hilo, tumekumbushana kuhusu kusimamia matumizi ya pesa ndani ya halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyosema, unatupongeza kwa kufanya vizuri, nasi tukuahidi tutaendelea kufanya vizuri hasa katika kipindi hiki kilichobakia cha kuweza kufunga mwaka wa fedha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya, mimi niseme asante sana na asanteni sana waheshimiwa madiwani, na kiahirisha kikao mpaka kipindi kingine. Asanteni sana.